Ya msanii.
Ndio.
Wasanii wengi mmekuwa ni watu wa kufake kwenye swala zima la magari.
Ndio. Ndio.
Wengi wanasema wamepewa magari na wapenzi wao, kumbe hawajapewa.
Ndio.
Mfano mzuri kwa msanii mwenzako Chanuo, zungumza kama marketing manager.
Ndio.
Ukimwona msanii mwenzako anapewa gari, sometimes inakuwa ni uongo au kweli, wewe unajisikiaje kama marketing manager?
Ndio.
Ni mtu ambaye anauza magari, lakini pia utakutana na gari ambalo thamani yake milioni 20, 30, lakini mtu anakuambia milioni 250 kama ilivyotokea kwa Chanuo.
Mm.
Zungumza kama marketing manager sasa.
Okay. Kama marketing manager, sasa hapa nizungumze mimi na kampuni yangu nayofanyia kazi ya magari mjini, sio nizungumzie waliopeana magari. Hiyo si umetolea mfano, si ndio? Kwa sababu ile ni privacy ya mtu, mimi na wewe hatuna ushahidi kweli kapewa au hajapewa, mimi na wewe hatujui. Tulicholetewa ndicho tunachokipokea. Ndo kama ile jamani, mtandaoni umenikuta najiita sex manager, unakuja unaniita Munira. Jamani, sijawawekea jina hilo, ndo kama hicho. Yeye kaniambia kapewa gari. Inabidi nikipokea alichoniletea yeye, sio nianze kuchokonoa vitu ambavyo havinihusu. Kama marketing manager sometimes hiyo inapandisha thamani ya kampuni. Mtu anaweza akawa akanunua gari kama hivyo ulivyosema milioni 20, akasema milioni 60, inampandisha thamani mnunuaji pamoja na kampuni aliyonunua. Sio mbaya kwa sababu Watanzania wote tuna fake. Hapa nafikiri wote hamna sio fake. Lakini je, una fake kwa maslahi? Je, hicho kinachokifanya ufeki kinakulipa? Kuna kitu kinakuongezea? Kwa sababu kuna wengine wakifeki tunawaona hawana akili. Tunaona kama huyu naye ndio ile unaona wale watoto wanakuaga kidogo wage wage wakikua, ndio unakuta mtu anaitwa mtu mzima ovyo. Utasikia huyu naye jitu zima ovyo, afu akili halina. Kwa hiyo sasa wewe utaangalia uitwe mtu mzima ovyo au inakubrand. Yes.
Lakini pia kumekuwa na tetesi mitandaoni mwa hata mitaani ambapo tunatoka. Sometimes watu wanakuzungumzia mara baada ya kuona kwamba umekaa karibu sana wasanii wa muziki wa Singeli.
Mm. Mm.
Wasema umependeza, wewe alikuwa mwigizaji lakini sasa hivi ameingia kwenye muziki wa Singeli kama amepotea fulani hivi, kama amefulia.
Mm. Mm. Yeah.
Wanahusinisha kwamba tangu achane na Lukamba kama nyota yake imekuwa hafifu. This moment imepata ile dili. Zungumza hii.
Sasa nikuulize hapo, mimi na wao nani wana nyota hafifu? Waliosema wako huko, mimi niko hapa nimeshakula, nimesaini mikataba miwili, nani ana nyota hafifu? And by the way, Singeli ni mziki wenye pesa sana. Hakuna wasanii wanaongoza kufanya show kama wasanii wa Singeli. Kwa hiyo enda kuwa mwekezaji au kuwa promoter, sidhani kama inamhitaji lele mama au mtu ambaye hawezi kuwekeza chochote. Hakuna kitu ambacho, hakuna kazi ambayo haitaki uwekezaji. Enda Bina alikuwepo, Picasso, mlikuwepo kwenye show yangu ya kwanza kutambulisha kuwa meneja.
Ndio.
Nafikiri mliona utofauti wa show yangu na show za waandaaji wengine wote. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi naenda naye tofauti yule anayosema mziki wa Singeli vibaya au ambaye anasema mimi nimepotea kuchagua Singeli. Mimi nataka nipeleke Singeli kimataifa. Yaani hilo ndo lengo langu. Kwa hiyo Singeli kimataifa na Singeli to the world, na tutafika huko.
Na unasema umepotea tangu achane na Lukamba.
Wamepotea wao. Sasa jamani, afu unaweza ukaongea vitu hivyo huwezi jua. Hapa nimekaa na watu hawa wana brand tofauti tofauti, wana pesa tofauti tofauti, unaongea vitu ambavyo kidogo vitanikosesha riziki ya mahusiano tajiri.
Hapo hapo Pendeza, katika hiyo maneno mtaani inasemekana pia umeongeza shape.
Yes. Yeah. Yeah, ni kweli.
Umeongeza.
Kiuhalisia mimi nimeongeza shepu na kukutumia product natural kabisa za miti shamba ambazo naziuza mwenyewe. Hizi product hizo huzipati sehemu yoyote zaidi ya dukani kwangu, Sinza Pendeza Pills and Supplement.
Alo, alo, alo.
Nimeongeza shepu, ninavaa na mkanda na kuchonga kiuno.
Alo, alo. Hapo.
Nikisimama hapo unaweza kusema surgery.
Oza.
Hebu onyeshe basi.
Ah, jamani, kuna watoto, kuna watoto.
Hamna niona jamani.
Mimi mwenyewe mtoto.
Ba AI,
Jamani, mmeona nyama hizo?
Mtoto AI jamani.
AI.
AI.
Hiyo ni AI.
Hiyo ni AI jamani.
Kwa hiyo ni kweli tajiri.
Kwa hiyo uliongeza shape kwa ajili ya nini?
Okay. Kwanza shepu
Over. Aliongeza shape kwa ajili ya anywe maji.
kwa ajili ya nini?
Mwacha jibu mwenyewe.
Ana asilimia zake 10 kwenye hela zangu, kwa hiyo anaruhusiwa kujibu.
Au mwandishi wa habari. Kwa hiyo umetaka shape mwandishi wa habari.
Mwacha jibu, namtoa katika reli.
Ah, sana. Umeongeza shape kwa ajili ya nini?
Okay. Okay, kwanza kabisa sio niliongeza tu shape. Nimebadilisha muonekano wangu Kujipa muonekano wenye thamani zaidi. Unajua ningekuja hapa mwembamba, sidhani kama nafasi ya kuwa marketing manager ingenistahili. Ningeishia kuwa tu brand ambassador na brand ambassador wa bila press bana, njoo shoot. Si umeelewa? Cha kwanza kubadilisha muonekano wangu kumeniongezea thamani kwenye kazi yangu ya uigizaji, kazi yangu ya meneja na promoter wa muziki wa Singeli. Mtu akiangalia appearance yangu, kwanza unaanza kuzungumza na yenyewe kabla hujazungumza na mimi. Kwa hiyo muonekano wangu mpya ni kitu kikubwa kwenye maisha yangu na ambacho ninajivunia nacho sana.
Kwa hiyo tajiri kashawishika kwa ajili ya shape yako.
You never know. Tajiri si wa kiume bana.
Labda tajiri aijibie.
Hiyo muulizeni tajiri.
Hamna bana, mimi sijashawishika na shape yake, ila nimeshawishika utendaji wake wa kazi jinsi ulivyo. Naamini kabisa atakuwa ni mshawishi mkubwa wa watu. Kupitia shape yake pia itawashawishi watu wengine waweze kuja kununua
Kupitia shape.
Kuna namna tajiri anang'ata.
magari mjini.
Ya unakula sana bata na boss. Mimi status zako huwa naziona sana na WhatsApp.
Oh.
Umeona watu wanasema kwamba
Ah, oh, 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 oh.
Oh. Mpaka sana.
ya okay, watu wanasema kuwa una mahusiano na bosi wako. Hilo ni kweli?
Hapa kwa kupigilia msumari hapo kuna hivyo the way ambavyo mmehagi alafu pendeza na ile pale kudekadeka ile watu huenda ka connect. Kwa hiyo unganisha hiyo na hiyo ili uweke clear ili baadaye watu sio kasema hivyo. Elewa hiyo.
Okay. Sasa hapo anajibu nani? Tajiri au mimi?
Wote.
Wewe hapo.
Wote.
Wote.
Aanze nani sasa?
Anza wewe.
Anza wewe, anza wewe.
Tego.
Okay, mtege. Jamani, kwenye muda naongea mara ya kwanza najielezea. Nilisema bosi wangu mimi amenipa uhuru wa kufanya kazi, yani nisimuogope. Kanipa uhuru pia wa kumpigia muda wowote, kanipa uhuru wa kuonana naye muda wowote. Sijui mmeelewa. Alafu kingine, kwani tajiri umeoa?
Mimi sijaoa kwa kweli.
Sasa
Ah. Kwa mabosi msea, bosi mwana ujue.
bosi msela, bosi mwanaetu.
Umeona amevaa na sisi tuliopendeza kama hivi.
Ehe. Lakini angekuwa bosi mwingine angekuja na suti hapa nini ajitofautishe.
Angekula suti nini?
Sasa mimi ni kijana rafiki yangu, siwezi kuvaa suti kwangu.
Jibu upande wako tajiri hilo swali.
Huyu bosi Gen Z. Umeona?
Upande wangu swali limekujaje?
Una mahusiano na
Na marketing manager wako?
Ne.
Na mahusiano ya kikazi, mimi na marketing manager tunafanya biashara. Nadhani iko sawa? Au mahusiano yapi mnataka?
Au mahusiano gani?
Au
Mahusiano gani ambayo mnataka? Tuna mahusiano ya kikazi. Ni mfanyakazi wangu, anafanya kazi zangu kuanzia leo, kwa hiyo ndio mahusiano uliopo.
Anyosha maelezo kwamba bosi ana mahusiano ya kimapenzi na Pendeza.
SK. Ah, ndo swali.
Ndio pointi hapo, yaani ndio point ili atoe jibu lilonyooka.
Ah.
Eh,
Nadhani ushajibiwa, sio?
Tayari.
Nishakujibu.
Tayari.
Umefurahi?
Tumefurahi.
Tayari.
Maana kuna kona.
Hapa tufunge tayari.
Yeah.
Kuna mwingine mwenye swali?
Kuna mwingine mwenye swali?
Hamna. Hamna.
Mengine tutafanya interview.
Tumalize eh?
Mwingine interview moja moja.
Basi asanteni. Asanteni kwa muda wenu.
Tufunge.
Tufunge.
Bosi funga tu hapo.
Funga tajiri.
Kwa hiyo kutokana na hayo napenda kuwashukuru waandishi wetu wa habari ambao mmepoteza muda wenu na wakati wenu kufika hapa na kusapoti jambo letu. Nipende kuwashukuru sana kwa sababu bila nyinyi hakuna mimi, bila nyinyi hakuna Magari Mjini TZ. Kwa hiyo karibuni sana, sisi tunapatikana Magomeni Usalama, hapa ni HQ, pia tuko na ofisi nyingine ambayo iko Kinondoni Studio nyuma ya Mwanamboka. Nipende kuwakaribisha sana nyie watu wa media na ndugu zenu, mwambie ndugu jamaa na marafiki kwamba magari mazuri na bora na imara sana kwa uaminifu zaidi ni hapa hapa Magari Mjini TZ.
Ni hapa kwetu.
Asanteni sana.
Guys, mimi nawapenda sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.